Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu, tupo sehemu moja panaitwa Jaribu Mpakani. Masha Allah tabaraka rahman. Tumefika katika maeneo ya Jaribu zaidi ya kilomita 120 kufika katika maeneo haya ya Jaribu Mpakani. Tupo katika jopo la viongozi wa maeneo haya. Lengo kubwa na makusudio hapa, kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza kabisa mnavyoiona hapa ndugu zangu, hii ni madrasa. Watoto mia moja na ngapi shekhe?
Na 20.
120 wanasoma katika kibanda hiki cha madrasa. Viongozi na waumini wajaribu mia zao 200 zao kwa uwezo wa Allah wamejitahidi kusimamisha jengo la madrasa darasa moja kama mnavyoona hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahman kwa nguvu zao, kwa mia mia zao, 200 zao, darasa moja hili wamelijenga, lakini nguvu yao imekuwa ngumu sana tena sana. Kikubwa wanachohitaji wao, wanahitaji kupata darasa lingine la pili na umaliziaji. Watoto 150 hapa Jaribu wanasoma kitabu cha Mola wao. Jambo la pili ndugu zangu, hapa msikitini hawana maji, hawana kisima, na kisima kinachohitajika ni kisima cha mashine. Kwa maelezo ya mafundi wanasema kima cha chini hapa tupate 110 hadi 120 maji yatapatikanika. Lakini uzuri zaidi tupo na jopo la viongozi, mmojawapo huyu bwana, inshallah atasema mawili matatu na msibu, tujue tunamsaidiaje na tumsaidie yeye. Tunasaidia Waislamu na tunajenga nyumba ya Allah tabaraka rahman. Allah ndio mwenye kutulipa katika hili. Shekhe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Saifu bin Umar Kirunga, ni imamu wa msikiti wa Almasjidi Salihina, na pia katika msikiti wetu tuna madrasa ambayo inaitwa Almadrasatu Salihina inayopatikana katika kijiji cha Jaribu Mpakani, wilaya ya Kibiti, katika kitongoji cha Mtunda. Kwa hiyo katika kero tulizokuwa nazo katika taasisi yetu hii tuna kero mbili kubwa kama alivyosema shekhe wangu hapa. Kero yetu ya kwanza kabisa ni kisima. Tunapofika katika muda wa swala tuna mtihani mkubwa sana wa maji. Maji tunayoyapata, kuna Muislamu ana kisima huwa ametuletea mpira anatujazia maji kwa kutuuzia, lakini vile vile huwa haitoshelezi kwa sababu mahitaji yamekuwa ni mengi. Inaweza kufikia mahala siku tatu siku nne msikitini hatujapata maji, tenki yetu likiwa kavu. Kama unavyojua vyoo tulivyokuwa navyo vya kisasa vinahitaji maji na kadhalika na mengineyo. Kwa hiyo tuna kero hiyo ya kisima. Sheikh amekitolea maelezo urefu wa hapa kuyapata maji kutokana na hali ya ukame, jiografia yetu ilivyo ni mita 120 kwenda chini, maji hayo tunakuwa tunayapata bila ya wasiwasi wowote. Lakini kero nyingine kubwa vile vile ni hii madrasa. Msikiti tunao, madrasa yetu ya zamani ni kama ambavyo mmeonyeshwa ni hii hapo, lakini pia tuna kero sasa. Tumejitahidi kwa kushirikiana na waumini wa kitongoji hiki na Jaribu na Waislamu wengine kwa ujumla kutafuta mia mia zetu kama alivyosema shekhe, tumeweza kufikia katika hatua ambayo mmeiona, na muda wa kufungua madrasa umeshafika. Madrasa ni ndogo, vijana tuliokuwa nao ni wengi mno. Kwa hiyo lakini sisi nguvu zetu kwa sasa zimefikia hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba basi Mwenyezi Mungu akijalia kheri, basi kwa yule ambaye atakayeona klipu hii aweze kutusaidia katika kadri ambavyo Allah atakaweza kumwezesha matoleo. Kama unaona tumeweka matoleo, kwa maana madrasa hii ina muendelezo. Kwa hiyo kutujengea darasa la pili, ofisi ya mwalimu na umaliziaji wa hiyo madrasa.
Mashaallah tabaraka rahman. Tumesikia kiongozi kajieleza kafafanua vizuri. Ndugu zangu, tumuombe Allah tabaraka rahmani atujalie kheri. Madrasa hii inaweza ikamalizika, finishi yake kila kitu ni dinari 3500, inatosha kabisa, pamoja na kisima cha msikiti, na lengo na makusudio kuwatia faraja ndugu zetu hapa maarufu anaitwaje hapa shekhe?
Jaribu Mpakani.
Jaribu Mpakani, hapa kitongoji hiki
Kitongoji cha Mtunda,
cha Mtunda,
wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani.
Mashaallah. Kwa hiyo ndugu zangu tumefika hapa, tumetia timu, tuna imani ndugu zetu wapenda kheri popote mlipo, tutalifanya kwa idhini ya Allah tabaraka rahman. Baada machache hayo, wabillahi tawfiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, asante, afwan.